Na mtazamaji, ni kweli kwamba siasa zinazoendelea nchini Kenya sasa hivi zimekuwa moto zaidi na kushika kasi na za kutisha zaidi baada ya kinara mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuanzisha maandamano ya kumpinga Ruto kote nchini. Leo kutoka kwa habari za hivi punde zaidi, mtoto wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, Jomo, ameishtaki serikali ya Ruto, ama kwa ufupi amemshtaki Ruto kwa kufutilia mbali leseni ya umiliki wa bunduki zake. Bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukujuza zaidi. Pia imeweza kubainika kuwa hatua hiyo ilitokana na hali iliyotokea siku chache zilizopita ambapo polisi waliweza kuvamia nyumba ya Uhuru Kenyatta huko Karen, ama mwanawe Uhuru Kenyatta Jomo. Ikiweza kurejelea taarifa rasmi iliyoweza kunukuliwa na runinga TV47 sasa hivi iliweza kuchapisha taarifa hiyo ikiandika hivi kama unavyotazama: Former President Uhuru's son Jomo sues government for revoking his firearm license. Former President Uhuru Kenyatta's son Jomo Kenyatta has moved to court to sue the government for raiding his house in the search of firearms. The former first son has challenged the government in court. Hata hivyo, kwa taarifa zaidi kuhusiana ama ufafanuzi zaidi kuhusiana na taarifa hizi za hivi punde, bonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika YouTube channel yetu mpya inayofahamika kama Mrindimo TV. Utaweza kutazama taarifa zaidi kuhusiana na masuala kama haya ya siasa na pia uweze kusubscribe huko kuonyesha support yako. Asante na karibu.